Ya Uzalamuni Matosa.
Ndio. Nini Mungu amefanya, dada Flora?
Ninamshukuru Mungu kwa sababu nimemwona amenitetea na amenipigania.
Ndio.
Ilikuwa tarehe 25, siku ya mkesha wa Krismasi.
Yes.
Tupo hapa tunahudumu, nikapigiwa simu kwamba mamangu mkubwa amepata ajali.
Ndio.
Nikatoka nje nikamsikiliza mama akaniambia amepata ajali, wamempeleka hospitali ya Temeke, lakini wameona Temeke wamesema kwamba ameumia sana, kwa hiyo inabidi apelekwe wapi? Muhimbili. Basi nikarudi tena ndani, nikamwambia Mungu, naomba unisaidie.
Ndio. Aha.
Ikabidi nihudumu, tukawa tumeimba tumemaliza, lakini sikuweza kumaliza ile ibada ya mkesha. Tukaondoka na mwenzangu tukaelekea nyumbani.
Ndio. Aha.
Tulipofika nyumbani tukaambiwa kwamba inatakiwa tuende Muhimbili kwa sababu kule hamna mtu wa kumsimamia, ikabidi tuelekee kule Muhimbili.
Ndio.
Basi ikawa alipofika Muhimbili akafanyiwa vipimo, akaambiwa kwamba ameumia sana, yani nyonga yake imeachia, alafu yani aliambiwa tu kwamba ameumia vibaya maeneo ya kwenye nyonga na mguu wake kwenye goti imesigana.
Yes. Yes. Nyonga yake imeachia, viungo vimeachiana.
Ndio.
Aha.
Kwa hiyo akaambiwa kwamba natakiwa afanyiwe operation, kwanza awekwe antena kwenye huu mguu, alafu atafanyiwa operation kwenye nyonga.
Sikiza kwa makini shuhuda huu. Aha.
Nikamwambia Mungu, naomba utusaidie. Wakati yupo kule hospitali mwenyewe akawa anapiga simu ananiambia kwamba mwanangu, naomba mniombee kwa sababu moyoni mwangu nasikia sauti kwamba sitorudi nyumbani,
Ndiyo. Nasikia kwamba sitarudi nyumbani.
nitakufa, nahisi kama roho za mauti zimenikamata.
My God, roho ya mauti imemwandama kwa wakati huu.
Nikamwambia mama, usijali, Mungu atakuponya.
Aha.
Akasema sawa.
Ndio.
Basi tukawa tunaendelea hivi, tunaenda Muhimbili, tunarudi. Nikienda Muhimbili namwambia Mungu, naomba umponye mama yangu.
Ndio.
Basi nimemwona Mungu akinitetea. Siku ya jana tumeenda Muhimbili, kwanza ilikuwa ni siku 3 nyuma zilizopita, akafanyiwa operation.
Ndio. Yes.
Kabla hajafanyiwa operation, nitakiwa afanyiwe operation muda, lakini madaktari kila wakipita wanamuacha, wanampita, anabaki vile na maumivu, analalamika, akiwa unani, wakawa wanasema kwamba tumalize hela pesa zote tumalize ambazo wameandikiwa ili afanyiwe operation.
My God. Ili afanyie operation.
Kama familia.